Mrisho Mpoto ni moja kati ya mtu ambaye anasapoti sana vijana. Yaani like anaposti ngoma za wasanii as long as kipaji kipo. Anaposti ngoma za wasanii, anahudhuria kwenye events zao na nini. Tunatamani kujua ni ipi siri ama ni ipi sababu ambayo inamfanya anakuwa too supportive kwa hii new generation pamoja na generation nyingine ya muziki ambayo hata sio generation yake.
Ya, unajua ni mtu anapokuheshimu mpe heshima yake. Na vijana wengi ambao wananialika kwenye matukio yao hawanialiki kwa bahati mbaya,
Kuona ukikosa kabisa katika event ambayo umealikwa.
Ya, kwa sababu unaona kwamba kati ya Watanzania wote milioni 61,700,120 mimi kuwa miongoni wao, na mtu anakumbuka anakupigia simu yeye mwenyewe na anahakikisha unapata mwaliko na anataka kuconfirm kwamba mwaliko umeupata. Mimi kwangu hiyo ni heshima kubwa, kwa sababu ukiangalia mimi ni artist ambaye nimetoka kwenye vipindi vyote huko toka Mwalimu Nyerere, Mkapa, Mwinyi na marais wengine wanaofuata, lakini bado nipo kwenye trend ya nani. Kwa hiyo ni heshima kubwa, lakini pia watu wanaofanya vitu vizuri. Mimi siendi kwenye vitu vya hovyo. Mara nyingi sana naenda kwenye vitu ambavyo watu wanafanya vitu vizuri. Msanii ambao unaona kabisa akifanya kazi yake unaona huyu ametumia akili, huyu amefikiria. Lakini mtu kama Barnaba kukosa kwenye event yake ni dhambi kubwa sana, kwa sababu ya ni kijana, sio kijana wangu tu, ni kijana wa kila mtu, ni kijana ambaye huwa anajitoa sana. Barnaba ni mtu katika watu ambao hataki kuona watu wakiwa wanakwama. Kwa hiyo na mimi pia nisingependa kumkwamisha. Kwa hiyo nilipopata nafasi leo kuongea na nyinyi nikasema hili jambo ni pia niwaambie kwamba nimekuja kwa Barnaba kwa sababu ya heshima alionipa na mimi namrudishia heshima yake.
Okay, basi sawa mjomba. Lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye huwa unawasisitizia sana wasanii wawekeze kwenye kilimo. Yaani unawaambia kabisa game ipo na nini na nini, lakini wekezeni kwenye kilimo. Na imekuwa ni swala ambalo unawapigia nalo sana kelele kwamba wekezeni kwenye kilimo, huko kuna pesa, wekezeni kwenye kilimo, wekezeni kwenye kilimo. Ni ipi sababu ambayo pia inakufanya wewe unawasukumiza sana ama unawasisitiza sana wasanii waingie kwenye uwekezaji kwenye sekta nzima ya kilimo?
Ya, kwa sababu umeniuliza swali zuri sana na ni moja kati ya nafikiri kati ya media ambazo mkiangalia swala zima la entertainment lakini pia mnaangalia mambo ya kijamii. Kwanza niwapongeze sana. Lakini kingine pia ni kwamba nimeona wanamuziki wengi ambao majina huwa yanakwenda na yanaisha. Mimi kuwepo kwenye game sio wa kwanza, walikuwepo watu wenye majina wameondoka na wengine wameondoka vibaya. Wamepata majina, wamepata nafasi lakini hawakuzitumia vizuri, wakaondoka vibaya. Kwa hiyo niliweka hiyo tahadhari. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimewekeza kwenye kilimo, lakini pia nataka sana vijana wengi waingie kwenye kilimo, kwa sababu kilimo ni kwamba unapanda punje moja lakini unavuna punje 1000. Kwa hiyo kilimo hakijawahi kumtupa mtu, lakini watu wengi hawajakielewa. Kwa hiyo nataka nitatumia nafasi hizi, nikipata nafasi na platform kama hizi, niwaambie vijana sehemu salama ya kupata maokoto na hela ya uhakika nyingi ni kwenye kilimo.
Spotlight.